Ali rafiki yangu, mbona umepotea? Kazi je? Mbona leo nkuja kuchelewa? Ama leo kazi ilikuwa nyingi?
Ah, hapana. Nimepitia mahali kidogo pale, lakini si unaona nimekupitia kawaida tu.
Mbona wewe mwenyewe kama una wasiwasi?
Hamna, sina wasiwasi.
Haya sawa, kama una wasiwasi. Haya, shukran.
Mwekea poti hapo, alafu hiyo nyingine utakata pesa yetu.
Sawa. Mbona mwangalia hivyo kama nataka kumpiga? Kwani alikukosea nini?
Swaiba na hiyo biashara yako auzi watu wachafu kama Ali.
Amba namuuzia mi pia mpate riziki, na yeye pia anatoka huko kuokota chupa zake mwenyewe pia apate riziki.
Riski.
Ndio maana pia yuaniletea hizo pesa.
Kwa riski gani basi? Seri angekula huko majani, kwani lazima ajanunue hapa?
Karibu sana Mr. Toby. Na hapa nilipo sina juisi yoyote, labda nikusaidie tu na maji ya kunywa.
Samahani Patrick, maji wala juisi haijanileta hapa. Nimehaga mke wangu kule nikamwambia leo siendi kazini, acha nitoka kidogo sasa, manake niko hapa leo. Kuna ishu fulani wewe na Jordan mlihusika kule kwenye kampuni.
Ishu gani hiyo? Mbona mimi sina shida yoyote?
Yaani mbona wajizima data? Yaani kama ambaye haujui chochote kinachoendelea kule ofisini.
Kampuni?
Sasa sikiliza, nataka mfanye juu na chini, mrejeshe pesa kule ofisini, manake mimi siwezi beba msalaba wenyu.
Pesa? Mbona mimi silifahamu hili?
Tafuta Jordan, nimewapa siku 2 mbele. Mimi sijui mtatoa wapi pesa mrejeshe ofisini, hapo ndo tutaongea mengi. Mimi ile story nishanawa mikono kabisa. Mimi nipoteze kazi kwa ajili yenu. Manake nakumbuka mwanzo mkikuja pale ofisini kuomba kazi, mlikuwa wanyenyekevu, watiivu, wenye heshima zenyu. Mbona sasa hivi mnataka kunivunjia heshima?
Sawa, nitalifuatilia. Nitamtafuta Jordan, tutajaribu kuongea juu ya hilo swali.
Mimi nataka kesho pesa zipatikane kule ofisini. Mimi story mingi basi nimeshakatwa. Mimi sitapoteza kazi yangu kwa ajili nyinyi, na mimi ndo nilisababisha nyinyi mkue pale kwenye kampuni. Hiyo haiwezekani.
Junior Monster, Monster.
Eh? Esther,
Naam.
Najma, hapa basi nimekuja kuenjoy.
Eh? Eh?
Hapa ni kufanya nini?
Enjoy.
Kuenjoy.
Mambo ya parampampa parampampa huko nje, acheni huko nje. Hapa nimewaleta kila mtu aburudike, ujistahirishe mzuri, kunywa bia zako, ukitoka hapo umeenjoy. Sijui kama mmewahi pata raha kama hizi mahali pengine ama ni leo.
Aya, leo kali.
Hiyo leo noma.
Basi msiwe na shaka, mna bosi hapa, bosi mwenyewe,
Tajiri. Una habari.
Tajiri.
bosi mkubwa anayeheshimika kote. Na majumba yangu haya 5 mjini, gari zangu
Hazihesabiki.
Jini 20 barabarani. Kwa hiyo mkiwa na mimi boss,
Tajiri.
nina uwezo wa kumiliki hii bar, nikainunua
Kaipeleka nyumbani.
nikaiweka kule kwangu, mijipombe ino yote
Malizi.
kwangu, hata wahuduma wa hapa nikawapeleka kwangu, wakawa wananihudumia nikiwa na nyinyi warembo wangu, na enjoy mimi.
Enjoy.
Mapata raha kweli vile napata raha.
Raha sana.
Chupa hizi kidogo sana, mkihitaji zingine mtaongeza, maana mi naona pesa zanichoma sana, pesa
Itawe. Tuongezeni. Tuongezeni.
Ongeza tajiri.
zanichoma, pesa zipo.
Mwite waiter basi.
Kwa hiyo kidogo ino.
Kidogo.
Waiter, waiter huyu nitafanya ufutwe kazi.
Amsamehe, msamehe, msamehe, msamehe.
Ajui nina mamlaka ya kununua hii baa yote nikaifaa kwangu.
Samahani, karibu.
Asante sana waiter. Naomba waongezea warembo
Ndio.
bia zingine 10 na kiteremshio.
Itabaridi.
Baridi.
Baridi.
Mwapenda baridi nyinyi.
Hey.
Basi enjoy. Enjoy kabisa, msikie raha.
Enjoy.
Tulia, tulia.
Tuliza.
Ah, jamani, maisha raha. Hata simfikiri ule mbwa aliye nyumbani.
Ah?
Patrick naye ataka nini? Mimi enjoy nikiwa starehe zangu na watoto wangu wazuri. Mbona wewe unataka kunikatizia starehe? Nipe moshi. Patrick. Hello.
Uko wapi kaka? Mambo yameharibika huku.
Patrick, mbona simu sasa hivi? Mi nipo huku na enjoy, na enjoy.
Oya, usiniambie kuwa umelewa.
We Patrick, sitaki simu sasa hivi, na enjoy na vipenzi vyangu. Nani aliyekwambia kiendacho kwa mganga kinarudi? Wewe Patrick, hebu niache ni enjoy. Ah. Kata Patrick huyu,
Nani anayekusumbua?
tuendelee kuenjoy.
Hebu jua. Enjoy life.
Mwache huyo,
Juni Monster, Monster,
zima hiyo simu.
Habari yako dadangu,
Nzuri kakangu.
nikusaidieje?
Samahani kakangu, ni kipindi kirefu sana kuja maeneo haya. Kuna msichana anaitwa Nuru ambaye kwamba ni mtoto wangu mimi, namtafuta muda mrefu na sijui hata yuko wapi.
Nuru?
Unaongelea huyu mpenzi wake na Jordan?
Aswa, hujakosea. Huyo huyo.
Okay, lakini sasa Nuru ni muda sana amehama hapa, amehama toka juzi, na
Nahisi kuchanganyikiwa.
ningekusaidia lakini kwa kweli sijui alihamia wapi.
Pengine labda watu waliohamisha pengine unawafahamu au maeneo waliohamia unayafahamu.
Yaani kwa kifupi sijui chochote sasa hivi kuhusu Nuru, na ningekusaidia lakini sijui wako wapi. Na kuomba wewe endelea tu kuwatafuta, na kuombea Mungu atakusaidia kuwapata.
Watulia, hatuna shida mwanangu, watulia hivyo hivyo, usilete mambo yako.
Kaka nini kaka? Bro nini sasa? Mambo gani sasa kuingia mlangoni?
Oh, nakwambia utulie hivyo hivyo mwanangu, utakuchekecha sasa hivi, usilete mambo yako hapa. Wote kaja hivi simu vya kibato na paka mwanamke.
Hamna noma mwanangu.
Wachekecha. Tingisha huko.
Anatembea kivipi yani? Anatembea kivipi yani? Wadogo, hebu njoo. Njoo mwanangu. Kim mwanangu, mbona unafanya issue kama hizo yani? Achukue time vipi yani?
Oh, Ali.
Watulia mwanangu Kim, vipi mwanangu? Mbona leta miayusho babu?
Oh, Ali. Ukiona watu wa kazi wako kazini wanapiga kazi, wache mashauzi wataribia nini yani.
Sio kuacha mashauzi hawa dogo zetu mwanangu. Sasa kama dogo amfanya hivi, Kim acha hizo issue mwanangu.
Sema umezingua.
Nazingua vipi yani mwanangu? Hizi issue mwanangu unaenda uache. Hizi vitu acha mwanangu. Kwa sababu gani? Mimi ninachokwambia kila kitu mwanangu hakikosi mwisho. Hata usiku mwanangu unaona asubuhi yake. Wewe nani usibadilishe tabia yako babu? Oa, hebu mpatie dogo vitu vyake mwanangu.
Ah, mwanangu azengua.
Oa, sio kuzingua kati ya wewe na huyu nani amedhulumiwa na nani amemdhulumu mwenzake. Acha hizo issue, lete bana Kim hizi vitu, acha bana. Mbona si mwanangu tumeacha na tunaishi tu. Angalia hizo vitu ziko sawa. Hizi ni issue ndogo nayo mwanangu Kim. Hata ukiiba huko mtaa mwingine sawa, lakini sio mtaa wako.
Sema umezingua mwanangu.
Nazingua nini man? Wewe acha hizo bana issue hizo, acha nazo mtu wa kazi hizo issue. Piga kazi zako huko mwanangu, sawa. Wewe ukichekecha issue zako hizo ukija huku sisi fresh tunakupokea fresh, lakini sasa hapa mtaani mwanangu acha bana Kim bana, sio issue hizo.
Oh, fresh. Lakini sio umezingua mwanangu, sio poa mwanangu.
Sio kuzingua mwanangu. Hawa dogo zetu nayo kuonesha issue kama hizo ndio itakuwaje sasa?
Safi.
Samahani kakangu, pole sana kwa usumbufu.
Ila samahani, vipi? Kuna tatizo dada?
Tatizo lipo kakangu. Kuna msichana fulani hivi kwa namuulizia, mrefu si mrefu, mfupi si mfupi, ni mweupe hivi kiasi. Nimetokea maeneo aliyokuwa anaishi, nimeambiwa amehama. Sijui kama pengine umemwona katika maeneo haya.
Unajua kwa mantiki yao dada, utakuwa umenipa wakati mgumu sana kumtambua msichana. Sababu nikiangalia hapa mtaani wasichana weupe ni wengi, wasichana weusi ni wengi, warefu ni wengi, wafupi bado ni wengi. Unanielewa? Sasa sijui nitakusaidia, sijui kama labda una picha yake.
Picha yake niko nayo, subiri nikuonyeshe.
Msichana wewe ni nani yako?
Huyu msichana ni mtoto wangu mimi, ndio maana namtafuta.
Okay, sawa. Huyu msichana mimi namjua na imekuwa kama bahati Mungu kukutanisha na mimi kwa sababu njia ninayokwenda mimi ndio ambapo anapatikana huyu msichana. Kwa hiyo naona ni vyema kama tuongozana nikuoneshe pale yako.
Sawa.
Junior Monster, Monster, Monster.
Usije kama umekosea geti.
Hamna, mimi najua ni hapa kwa sababu mara ya mwisho nilimuona hapa.
Una uhakika?
Ndio.
Vipi tena?
Naona hakuna mtu anayetoka. Sasa sijui kama bado atakuwa yuko kule kwenye nimemuona ama vipi.
Na vichuna vyangu leo natumai mmeenjoy.
Naenjoy sana.
Mmeenjoy. Najua mna siku kama hii mtaenjoy kama hii.
Pengine hujakosea geti kaka.
Hamna, mimi sijakosea. Mimi najua gate ndio hii. Kwa sababu mimi nilimuona hapa mara ya mwisho na leo pia nakumbuka kuna nimepita mahali hapo nimepeleka mzigo wangu.
Hapa ndio nyumbani. Nyimbo hausi. Mnataka nini hapa kwangu? Ni hapa.
Unasemaje ndio
Unielewi au? Kwanza umefuata nini? I mean the black dog. Mama.
shezi mkubwa wewe. Ingekuwa ni mamako ungemuita hivyo.
Wewe mama una adabu wewe.
Ingekuwa ni mamako ungemuita hivyo. Na nyewe wapumbavu mnasubiri nini hapa?
Una adabu.
Tokeni nendeni zenu. Shezi.
Mbona mama una adabu? Unanifukuzia vichuna vyangu.
Mbavu.
Asali yangu naifukuza. Tawanya hivyo.
Asali gani ulionayo wewe?
Mbona una adabu mbona?
Oa. Oa, nisikilize babu, unataka kufanya nini?
Mama mshenzi wewe.
Mama mchenzi, mchenzi ni wewe ama mchenzi ni mama? Oa. Tuheshimiane mwanangu.
Kwanza unanizuia kama nani?
Wewe unataka nikuzuie kama nani? Unataka nikuzuie kama nani? Nakuzuia kama nani vipi? Wewe unataka kufanya nini? Oa, sikiliza babu, ongea na wewe, unataka nikuzuie kama nani? Oa.
Wewe
Nisikie mzee. Mama wa mwenzako ni mama yako. Alafu kwenye kicha changu cha maisha mwanangu, sijawahi kuchagua ufunguo wa udhalilishaji babu. Sawa? Kwa sababu sikutaka kudhalilisha mtoto. Wewe unachotaka kufanya kwa ubi kubwa unataka kumdhalilisha. Ha?
mbavu wewe.
Oa. Oa.
Wewe tena. Amfuata nini hapa? Umeitwa?
Oa. Sister, huyu mtu anataka kumdhalilisha bibi mkubwa bana.
Sasa yeye au mambo yao ya kuhusu nini?
Sister, sasa mbona unaongea hivyo?
Nuru mwanangu.
Uhusiano, yaani una mahusiano gani nao?
Sasa mamako akidhalilishwa, kwani mimi nimesaidia tu yani. Sio
Wewe ndo mdhalilishaji ama huyu?
Correct.
sasa unanichukia na nini mimi na wakati nakwambia ninasaidia kabisa.
Wewe wajua msaada. Wewe mwenyewe unataka kusaidiwa. Msaada gani ambaye unaweza ukautoa wewe hapa?
Sasa mimi nakudhalilisha vipi lakini unanichukia bure yani mimi mbona nashangaa kuna shida gani?
Ushachanganyikiwa eh? Ushachanganyikiwa? Hebu nitokee mimi. Wewe vipi wewe?
Correct.
Hebu nenda, nenda tuache wenyewe tutaongea mambo yetu. Nenda usiniangalie, niangalie na maisha watu wa kwenu mimi. Nenda.
Toka.
Correct.
Watu wengine ovyo.
Sikujui.
Hebu nenda, nenda. Msaada gani ambaye umetaka?
Nuru, Nuru, Nuru.
Ingieni ndani.
Mama, hebu achana naye yule aweza kukupa msaada gani? Hebu twende.